Sasa mimi hao siwezi kumzungumzia Zitto Kabwe kwa maana ACT, wala siwezi kumzungumzia Tundu Lissu kwa maana ya Chadema. Mimi naizungumzia Kafu. Kafu tunakuja kivingine, Kafu tutakuja na wagombea wa maana. Kafu tukisema tunaingia kwenye uchaguzi mwaka 2020, wewe utaliona vumbi, na wote ambao waliokuwa na idharau Kafu wataiona Kafu mpya itakayokuja kuchukua nchi mwaka 2020.
Okay.
Hivi unaamini wewe kwamba Zitto Kabwe atawaachia Chadema kugombea hiyo fursa ya urais? Unaamini wewe kwamba Chadema watakubali kumwachia Zitto Kabwe kwamba wao ndio wawe mgombea urais? Hakutokuwa na UKAWA 2020, utakuja kunieleza hapa, kila chama kitaingia kivyake. Sisi tushajipanga, tushaamua wenyewe kama chama cha Kafu kujipanga kwa ajili ya chaguzi zote zinazokuja. Sasa ikiwa kama kutakuwa na mtu atakuja na chama chake mwenye dhamira ya kweli, vikao vya chama vitaamua kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na huo umoja, lakini umoja usiokuwa na mashaka. Tunahitaji umoja wa kweli, umoja tukisema tunamsukuma huyu basi wote tunamsukuma kuhakikisha tunapata mafanikio, lakini sio ule umoja wa kusukumana, wewe ukafe huko uangukie huko baharini utumbukie, alafu mwenzako namnyanyua, yeye ndio anakuwa anasimama vizuri. Umoja huo hatutaki.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.